Kiwango kwa idadi ya miaka au miezi au masiku au masaa yaliyobakia ili dunia iishe, yani ujue ni miaka mingapi imebakia au miezi mingapi au siku ngapi, hilo hapana anayejua. Anayejua hilo ni nani? Mwenyezi Mungu peke yake, si mitume wala malaika wala watu wema wote, hakuna anayejua ni siku ngapi au miezi mingapi au miaka mingapi imebakia katika umri wa dunia, hakuna anayejua. Katika hadithi ya Jibril ile tuliyotanguliza kuisoma, wakati Jibril alipomuuliza Mtume akamwambia, nifahamishe kiyama kitafika lini, lini dunia itaisha? Mtume akamjibu akamwambia, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, mimi unayeniuliza habari za kiyama ni lini, muulizwaji si mwenye kujua habari hizo kuliko muulizaji. Yani mimi Muhammad sijui habari hizo kuliko wewe Jibril. Labda wewe Jibril unambie kumebakia miaka mingapi au siku ngapi, lakini mimi sijui. Alafu alipomwambia hivyo akamwambia, akamwashiria hivi, fi khamsin la ya'lamuhunna illa Allah, kuna mambo matano hakuna mambo hayo anayajua uhakika wake isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Alipomwambia hivyo akamsomea aya inayosema inna Allaha indahu ilmu saa, akamsomea aya inayosema hakika Mwenyezi Mungu kwake yeye peke yake ndiko ambako ujuzi wa kujua kiyama ni lini, siku gani, mwezi gani kitatokea ni lini, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayejua. Wayunazzilu lghaitha, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayeteremsha mvua na ndiye anayejua mvua hiyo maji yake yatakuwa ni lita ngapi, ni yepi katika maji hayo yatakwenda baharini, yatakayokwenda mitoni, yatakayozama katika ardhi, ni yepi yatatoa matunda, ni yepi yatabakia hivi bila faida. Anayejua ni Mwenyezi Mungu peke yake. Wayunazzilu lghaitha wa ya'lamu ma fil arham, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayejua vilivyoko ndani ya matumbo ya uzazi. Viumbe walioko ndani ya matumbo ya uzazi ni kiumbe gani, atakuwa na umri gani, atakuwa na tabia gani, atakuwa na imani gani, atakula riziki gani, atafia wapi, ataishi wapi. Hakuna anayejua hilo. Kikiwa kiko tumboni hakuna anayejua isipokuwa ni nani? Mwenyezi Mungu. Wama tadri nafsun madha taksibu ghadan, la nne akamwambia hakuna nafsi inayojua ni kitu gani itakachokichuma kwa siku inayofuatia baada ya siku yake, kesho yake. Leo utakachokichuma kesho, utakachokila kesho, hakuna nafsi inayojua isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, la tano, hakuna nafsi inayojua itafia katika ardhi gani, eneo gani, hakuna nafsi inayojua, ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayejua. Akamwashiria hivyo, akamwambia fi khamsin la ya'lamuhunna illa Allah, mambo matano hapana anayejua uhakika wa mambo hayo isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Moja ya mambo matano hayo ni hili uliloniuliza wewe Jibril kwamba kiyama kitatokea lini. Anayejua habari hizo ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa maana hiyo, si mitume wala malaika wala watu wema wanaojua ni siku gani, ni mwaka gani kiyama kitatokea, hakuna wanayojua. Yeyote atakayekwambia kiyama kitatokea lini, huyo ni Dajjal, muongo, mkimbie huyo wala usimsikilize. Uganda kuna mtu mmoja aliitwa Kibwetere, aliwadanganya ndugu zake, akawaambia kiyama kitatokea wiki hii ni ya mwisho, uzeni mali zenu na nyumba zenu na kila kitu na vyakula vyenu ondoeni, njoni mkae hapa kanisani msubiri kiyama kinakuja. Kumbe ni mwongo, tapeli.
Akawachoma na moto ndugu zake wakafa, yeye akakimbia akatoweka. Kwa hivyo yeyote atakayekwambia kiama kinakuja lini, muongo huyo, mkatae, ni dajali huyo. Narudia tena kusema kipengele hicho, habari za lini kiama kitatokea hakuna anayejua isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama katutajia dalili ya mambo ambayo yakianza kutokea mambo hayo ni dalili ya kukaribia mwisho wa dunia, ni dalili ya kuja kwamba kiama kimekaribia. Mtume kayataja hayo kwamba ni dalili. Mambo hayo, miongoni mwa mambo hayo ni wanasema kathratul mashakil walbalawi wa qillatul khair, kukithiri kwa mishkili, matatizo yanakuwa mengi sana, mabalaa yanakuwa mengi sana, kheri zitakuwa chache kuliko mabaya, uovu utakuwa mwingi kuliko uzuri, watu wema watakuwa wachache kuliko wabaya. Matatizo yatakuwa ni mengi kiasi kwamba watu wanapojitahidi kujitoa kwenye matatizo, wakati anapojitahidi kujitoa kwenye tatizo, anaangukia kwenye tatizo lingine. Anapojitahidi kutoka kwenye balaa, anatumbukia kwenye balaa lingine, sababu mabalaa ni mengi kuliko kheri. Umu Salama, mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema ya kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama aliamka usiku akiwa amefadhaika, ameshtuka, ana mfadhaiko mkubwa. Katika kufadhaika huko akasema hivi: subhanallah, madha unzila al-lailata min al-fitan wa madha futiha min al-khazain, aiqidhu sawahib al-hujar rubba kasiyatin fi dunya ariyatun fil akhirah. Ameamka akiwa amefadhaika. Kufadhaika yani kushtuka. Wakati akiwa ameshtuka akasema subhanallah. Subhanallah ni neno ambalo maana yake ni kumtakasa Mwenyezi Mungu dhidi ya kila kasoro na kila upungufu wa kibinadamu na wa kiviumbe. Kimtakasa Mwenyezi Mungu dhidi ya kila upungufu na kasoro zote za kibinadamu, unasema subhanallah. Na mara nyingine neno hili linatumika pale unapoona jambo la ajabu likakuogopesha, likakutisha, likakufurahisha au likakushangaza. Katika kuogopa kwako, kushangaa kwako, kufadhaika kwako, hutakiwi kusema mama yangu we, baba yangu, Yesu wangu, Yesu na Maria. La, mtume wangu we, usiseme hivyo, bali sema kama mtume alivyosema. Semaje? Subhanallah. Ndivyo mtume alivyosema siku alipoamka usingizini, ameoneshwa maono na Mwenyezi Mungu ya kutisha, ya ajabu. Akafadhaika mtume, akaogopa. Katika kule kufadhaika kwake akaamka kutoka usingizini mwake, mke wake anamuona amefadhaika, alafu anasemaje? Anasema subhanallah, madha futiha lailata, madha unzila lailata min alfitan, kiwango gani cha matatizo, fitna na matatizo, kiwango kikubwa sana kimeteremshwa katika usiku huu wa leo. Wa madha futiha min alkhazain, na kiwango kikubwa sana cha hazina za neema zimeteremshwa leo katika usiku wa leo. Matatizo mengi yameteremshwa duniani na kuna kheri nyingi pia zimefunguliwa leo. Ili muepushwe na matatizo hayo enyi umma wangu, na ili mpate na kheri, mpate kheri hizo enyi umma wangu. Aiqidhu sawahib alhujar, Waamsheni watu wa majumbani kwenu, wake zenu na watoto zenu, usiku waamsheni ili waswali, kwa sababu swala ni kinga juu ya matatizo na swala ni ufunguo wa kukusahilishia kuyapata mambo mema. Aiqidhu sawahiba alhujar rubba kasiyatin fi dunya, huenda mwanamke aliyoishishwa duniani, aliyeishi duniani kwa kupewa mambo ya starehe na mume wake, mambo ya raha, maguo ya fahari, mavyakula na makazi ya fahari, akaacha kuamrishwa na kutenda mambo mema. Rubba kasiyatin fi dunya ariyatun fil akhirah, huenda siku ya Kiyama.